Sasa hivi watu wanacheza kwenye nukuu ya huyu aliweza kukaimu nafasi ambaye ni RC Nurdin Babu. Yaani kumekuwa na maswali mengi sana baada ya Nurdin Babu kuweza kulizungumzia ama kuweza kulijengea hoja swala na sakata hili, ambapo kwa yeye Nurdin Babu akiwa sehemu ya kuweza kukaimu nafasi ya Paul Makonda, yaani tu hichi kitendo cha Nurdin Babu kuweza kukaimu nafasi bila ya kusikia ujumbe ama kusikia nukuu yoyote kutoka kwa Paul Makonda, yaani hapo ndo imewatengenezea hoja wananchi wengi na kuweza kuwapa wasiwasi. Watu wanajiuliza, maswali ni mengi sana, kwa sababu hata kama ilikuwa ni swala zima la likizo, lakini hata mwenyewe pia Paul Makonda ilikuwa ni sehemu ya kuwajulisha Watanzania kwamba yani nafasi yake itachukuliwa na mtu fulani, na watu pia wanajiuliza kwa nini iwe ghafla, yani swali juu ya swali, maswali ni mengi, na kama unavyojua wananchi wako makini sana na kiongozi wao mpendwa na kiongozi ambaye amekuwa na mashiko makubwa sana katika taifa letu la Tanzania. Hivyo kumekuwa na asilimia kubwa sana ya kiongozi kama Paul Makonda kuwezelea, lakini pia kuwa na nafasi kubwa sana ya ushawishi katika taifa letu la Tanzania. Basi hapo ndo watu wameweza kutengeneza hoja kibao. Hoja zimekuwa ni nyingi sana za kutaka Paul Makonda aweze kuthibitisha yeye kama yeye kwamba nafasi yake inachukuliwa na RC Nurdin Babu. Lakini je, wewe kwa upande wako unaona ni sahihi ama sio sahihi kwa kile ambacho tuliweza kumsikia Nurdin Babu akiweza kuzungumza, lakini pia hata katika ile nukuu yake? Tukutane kwenye comment. Hii ni Hatuboi Media.